Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi darain, amin. Suratu An-Nadhri. Niko hapa katika sura ya Nadhiri. Kutamka vile sura yake inakuwa vipi kutamka iwe nadhiri. Suratu Nadhiri Lajaji, sura ya hii nadhiri ya Lajaji, almutaalliq bihi hathun, ambayo iliyofunganisha kwa sura ni iliyofunganisha kwa nadhiri kama hiyo, hathun kuhimiza, ayakula ni kusema Zaidun, ayakula Zaidun kusema Zaid, in lam adkhul dara, nikitoingia nyumba, nikitoingia hii nyumba naijua mwenye nyumba fulani, nikitoingia kwenye nyumba, falillahi alayya an atasaddaqa bidinari, basi ana Mwenyezi Mungu juu yangu kutasadaka mimi kutoa sadaka ya dinari moja. Kajiwekea kwamba nyumba hiyo lazima yeye aingie, akitoingia itabidi atoe hiyo dinari moja, sawa eh? An yakula Zaidu, ni kusema Zaid, in lam adkhuli dara, nikitoingia kwenye nyumba, falillahi, bas ana Mwenyezi Mungu alayya juu yangu, an atasaddaqa bidinari, kutoa sadaka dinari moja. Hiyo ndio suratu Nadhiri Lajaji almutaalliqi hathu, almutaalliqi bi hathu, iliyofungamanika iliyojifunga na nadhiri kama hiyo, hathun, hathu hii kuhimiza, kama kwamba anahimiza mimi lazima niingie ndani ya nyumba hii, sawa eh? Wa suratu Nadhiri Lajaji almutaalliq bihi man'un, na sura ya nadhiri ya Lajaji yenye iliyofungamanika yenye kujifungamanisha nadhiri kama hiyo, man'un almutaalliq yenye kujifungamanisha bihi nadhiri kama hiyo, man'un yenye kufunganisha nini, man'un na kujizuia, hataki kufanya jambo kama hivyo inapokuja sura yake. Ayakula kusema huyo Zaidi, in kallamtu amran falillahi alayya dinarun, nikimsemesha huyo amri basi ana Mwenyezi Mungu juu yangu mimi kutoa dinari. Kwa maana kajizuia, hataki kumsemesha amri, sawa eh? Wa suratu Nadhiri Lajaji almutaalliq bi, na sura ya nadhiri ya Lajaji. Lajaji maana utesi kama nimesema, mwambia kama sampuli ya ugomvi vile, kubaki katika jambo kulishikilia vile atakavyo mwenyewe manake. Wa suratu Nadhiri Lajaji almutaalliq bihi manun, na sura ya nadhiri ya Lajaji ambayo iliyofungamanika nadhiri kama hiyo, manun imefunganika na nini? Na manu kujizuia. Ayakula ni kusema Zaid, in kallamtu amran, pindi nikimsemesha amri, falillahi alayya dinaru, basi ana Mwenyezi Mungu juu yangu mimi dinari moja. Wa suratu Nadhiri Lajaji, na sura ya nadhiri ya Lajaji almutaalliq bi, nadhiri ambayo inafungamanika na nadhiri kama hiyo, tahqiqu alkhabar, kuthibitisha habari, tahqiqu alkhabari, kuthibitisha habari. Ayakula ni kusema Huzaid, in lam yakun al-amru kama qultu falillahi alayya dinaru, likitokuwa jambo, in lam yakun al-amru, likitokuwa jambo, kama qultu, kama nilivyosema, basi falillahi alayya dinaru, basi ana Mwenyezi Mungu juu yangu dinari moja. Wengine kusema nini, anasema kutatokea jambo kadhaa tu basi. Sasa ili kwa kuonesha watu kwamba ile jambo yana hakika nalo, basi anaambia likitokuwa kama nilivyosema, basi Mwenyezi Mungu ana dinari juu yangu mimi nitoe sadaka. Kuonesha watu kwamba ile jambo yeye ana hakika nalo litakuwa. Haya. Wa suratu imemalizika kuhusu suratu Lajaji ambazo ziko tatu. Wa suratu Nadhiri Tabaruri, na sura sasa ya nadhiri ya tabaruri, mtu kama kufanya jema. Alladhi nadhiri tabaruri ambayo laisa fihi ta'liqun, hakuna ndani yake nadhiri hiyo ta'liqun, kufunganisha, kakata tu moja kwa moja, ndio hakuna ta'liq, kakata. Ayakula ni kusema Huzaid, lillahi alayya an atasaddaqa bidinarin, ana Mwenyezi Mungu juu yangu mimi kutoa sadaka dinari moja. Kaamua kutoa sadaka dinari, kujifunganisha bila sababu jambo lolote. Unaona eh? Kaka nadhiri kutoa sadaka tu. Sio kama Mwenyezi Mungu akinipatia jambo langu fulani, au likitengea jambo langu fulani, au mtu fulani wangu akija salama, au mtoto wangu akifaulu, au si mgonjwa wangu Mwenyezi Mungu akimpoza.
Katoa nadhiri bila jambo lolote, hamna taaliki ndani yake, sawa. Wa suratu nadhiri tabaruri, na sura nadhiri ya tabaruri, tabaruri kufanya wema, alladhi nadhiri tabaruri ambayo laysa fihi taalikun, hakuna ndani yake taalik kufungamanisha. Ayakula ni kusema huze lillahi alayya an atasaddaqa bidinari, ana Mwenyezi Mungu juu yangu mimi kutoa sadaka mimi dinari moja. Maana amejilazimisha kusema na Mwenyezi Mungu, maana haki yake Mwenyezi Mungu, sasa lazima mimi imelazimu alayya, juu yangu imelazimu kuitoa hiyo sadaka dinari moja. Wa suratu nadhiri tabaruri, na hizi ziko mbili, na sura ya nadhiri ya tabaruri alladhi ambayo fi ndani yake taaliqun, kuna kufungamanisha bimarghubin fi, kwa jambo ambalo lenye kuraghibiwa, maana mtu jambo linatakiwa mtu alipenda alitaka. Almusamma inaitwa nadhiri hiyo nadhara almujaza, nadhiri ya mujaza maana yake mukafa, yani kulipana. Mukafa maana yake kulipana. Mfano kama Mwenyezi Mungu amekuja mfano, an yaqula ni kusema Zaid huyo, inshafa Allahu maridhi, pindi Mwenyezi Mungu akimpoza mgonjwa wangu, falillahi, basi ana Mwenyezi Mungu alayya, juu yangu mimi, an atasaddaqa bidinarin, kutoa sadaka dinari moja. Hii ndio taaliku mfungamanisha, na ni mujaza maana yake kulipana. Mwenyezi Mungu akinifanyia kumpoza mgonjwa wangu, basi mimi nimemwekea Mwenyezi Mungu nitamtolea sadaka dinari moja, atatoa kilillahi, itatoa sawa. Wa suratu nadhiri tabaruri, na sura nadhiri ya tabaruri, tabaruri maana kufanya wema, alladhi nadhiri tabaruri ambayo fi ndani yake taaliqun bimarghubi fi, kufungamanisha jambo ambalo linakuwa na raghba nalo mtu analitaka. Almusamma nadhira almujaza, ambayo nadhiri ya mujaza, yani nadhiri ya kulipana. Ayakula ni kusema inshafa Allahu maridhi, pindi akimpoza Mwenyezi Mungu mgonjwa wangu, falillahi alayya an atasaddaqa bidinari, ana Mwenyezi Mungu mimi kutoa sadaka ilolazimu mimi dinari moja. Wayuktabu fi sighati nadhiri, nambari moja juu huko kwenye suratu Nadhiri katika taaliki chini anasema wayuktabu fi sighati nadhiri, huandikwa katika tamko la nadhiri, unaandika katika maandishi alhamdulillah, mwanzo unaweza kuandika hivyo alhamdulillah wa ba'd fakad nadhara Zaidun liamrin bikadha, hakika ameweka nadhiri huyu Zaid kumwekea amri kwa jambo kadhaa. Nadhiran munajjazan, nadhiri hii ya kukata kabisa isiyokuwa na taaliq, ndio munajaza, kama ule mfano tuliotaja pale, kama ile kusema falillahi alayya an atasaddaqa bidinari ala Zaidin au li Zaidin, sawa li Zaidin, mfano kama hivyo. Sasa hii ndio anasema mwanzo alhamdulillah wa ba'd faqad nadhara Zaidun li amri bikadha, hakika ameweka nadhiri Zaid kumwekea amri kwa jambo kadhaa. Nadhiran munajjazan, nadhiri ya kukata, qurbatan lillahi ta'ala, hali ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Qurbatan lillahi ta'ala, hali ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Jambo lolote mtu akifanya ikiwa ndani yake mna thawabu inakuwa ni qurba. Sasa hilo unafaa kuliwekea nadhiri, sawa. Kwa sadaka, kusoma Qur'ani, jiweka nadhiri, mimi nitasoma Qur'ani. Na katika kuweka nadhiri ya kusoma Qur'ani, ukiweka nadhiri ukaja kaitaja al-Qur'ani, itabidi uisome Qur'ani yote. Ukisema Qur'an basi inatosha aya moja. Yaani hivi tusikilizane uzuri kweli kweli tena. Mtu akaweka lillahi alayya an aqra'a al-Qur'ana, akija katamka hivyo al-Qur'ana, basi lazima isome Qur'ani kuanzia suratul Fatiha mpaka suratul Nas, juzuu zote 30. Na kuna kusema hivi lillahi alayya an aqra'a Qur'anan bila alifu na lam, hiyo tatosha wewe ukisoma aya moja tu, na bora usome aya na pia utie na nia, pia utie na nia wakati wa kusoma. Nawaitu an aqra al-Qur'an, an aqra Qur'anan fardan lillahi ta'ala, au naitu an aqra Qur'anan mandhura alayhi. Bas ishajulikana sasa Qur'an umesoma hii ni ya nadhiri, ni ya faradhi, na hiyo ni moyoni piteni hiyo, kutamka ni sunna. Na ukisema nawaitu, ukisema lillahi alayya an aqra al-Qur'ana, umeitalifu na lam, an aqra al-Qur'ana, basi itabidi usome Qur'ani yote nzima. Sasa kuna kuchopoka na ulimi, Hajakusudia kusema Al-Qur'an, akachopoka na ulimi, Allahu alam, itakuwa Mwenyezi Mungu anajua siri yake, unafahamu? Lakini akisema lillahi alayya an aqraa Qur'anan, basi atasoma aya yote na atie nia kwamba nasoma Qur'an ya faradhi. Pia anaweza kusema lillahi alayya an atluwa Qur'ana, mwekea Mwenyezi Mungu, ana Mwenyezi Mungu juu yangu mimi kusoma Qur'an, an atluwa al-Qur'ana. Ukisema al-Qur'ana itakuwa Qur'an yote, ukisema Qur'anan bila alif na lam utasoma aya yote, na hiyo aya moja ndio itakuwa imekulazimu. Aya moja itakuwa imekulazimu. Ukiendelea nazo zile nyingine mbele, yes, zitaingia ndani ya faradhi kama ni ya faradhi nadhiri. Ulama wanasema itakuwa na zile zimeingia kama ni faradhi. Umefahamu? Ukikatisha basi katisha. Wengine wanasema kwa kusoma ile moja basi ushamaliza wajibu wako. Wengine wanasema ukisoma na zile zinazofuatia zote zitaingia kama katika faradhi. Na hivyo ukiwa uko makini utasoma Qur'ani, fanya hivyo. Unajiona unababaika, bora usiliingie hilo jambo mpaka ulihakikishe tahkiki. Sasa ni hivi, kumbe kisema hivi na kunifanya hivi, kisema hivi nifanye hivi. Tumefahamiana? Haya. Qurbatan lillahi ta'ala, hali ya kujikurubisha Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa huwa fi hali sihatihi, na yeye katoa nadhiri hiyo kumwekea kwamba ampe amri kitu kadhaa, yuko katika uzima, si mgonjwa. Jisman, kimwili, wa aqlan, akili yake pia kwa sawa sawa. Wa tasarrufan, na kusarifu, si mtoto mdogo wala si mwendawazimu alikuwa hawezi kusarifu, sawa eh? Wala swale mahjuri wale wengine. Ma'aridha, tena afanya hivyo pamoja na kuridhia. Wal ikhtiyari, na khiyari, hakutendeshwa nguvu na mtu kulazimishwa. Aliman, hali yakuwa anajua, bimadululi nadhiri, yani ambayo ni kurudisha nadhiri, annahu yuzilu mulka, kwamba anaondosha milki. Ukiweka nadhiri, ondosha milki kile ulichokiweka nadhiri, sio milki yako tena, si ndio? Umeweka nadhiri dinari moja, si milki yako tena dinari moja, ni lazima uitoe. Tuko pamoja? Wa in kana nadhru muallaqan, ikiwa ile nadhiri iliyokufungamanishwa, dhakarahu, atataja kwamba nadhiri hii ya muallaq, ikitokea jambo kadhaa ninalotaka ndio nadhiri hii niitekeleze. Atasema kama vile inshafa Allahu maridhi falillahi alayya an atasaddaqa, ataandika pale nimeweka nadhiri ya taaliq ambayo Mwenyezi Mungu akimpoza mgonjwa wangu basi mimi nitafanya jambo kadhaa. Tupo eh? Fayaktubu nadhra muallaqan, ataandika nadhiri ya muallaq iliyotundikwa biqibali maradhi almauti, biqabli maradhi almauti, lakini atafanya hivyo kabla ya maradhi ya mauti, yani maradhi ambayo ya mauti. Kishuka mtu na maradhi tena hapo hapo ndipo tena ndio ya home. Asije akasema akafanya katika wakati wa maradhi, haikubaliwi. Kabla ya maradhi yale ya kumpelekea yeye kwamba ndo anakufa. Kuna mtu kushikwa na maradhi, maradhi yale alafu ndo safari. Sasa hii nadhiri aliweka kabla yale maradhi. Hapatakiwi kuwa na wasiwasi na shaka na watu eh. Akafanya kwamba alipokuwa mgonjwa maradhi amefika. Hapana, ukisema ikaiweka mzima hata hajashikwa na maradhi bado. Sawa eh? Maradhi amemshika tarehe kadhaa na mwenyewe kaandika hapa tarehe kadhaa ndio kafanya jambo hili. Sawa eh? Kama inavyoonyesha mwisho, alafu atatia tarehe. Biqabli maradhi almauti bi thalathati ayyam, kabla maradhi ya kufa ile kwa siku tatu kabla. Sawa eh? Kwa siku tatu. Biqabli maradhi almauti bi thalathati ayyam, kwa siku tatu kabla yale maradhi yale mauti, kwa siku tatu. Inapatikana makini sana. Siku tatu hata maradhi bado hajampata. Kaanza kushikwa Alhamisi huyu. Hii habari kaifanya Jumatatu. Kafishikwa Ijumaa, kafanya Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Alhamisi ile ndio kaanza kushuka. Jumatatu hizi, Jumanne, Jumatano safi hizi. Kwa mzima ndio alifanya jambo lake kuanzia Jumatatu. Sawa eh? Wa kabla mauti alfaj'ati bisaa, na ikiwa hajapatwa na kuumwa ndo akafa, amekuja kufa, kifo kimemshukia ghafla, basi kwa saa moja kai kuwahi kuandika hivi, andika saa 4, habari imekuja mtu kafa, jamaa sema kafa saa 5. Wakitizama pale kawacha kitu karatasi, kaandika nadhiri yake saa 4, alafu kaandika tarehe kadhaa kadhaa, saa kadhaa, ala saa 4 basi imepita nadhiri. Kabla saa, kabla kushukiwa na ile mauti ya kumshukia mtu ghafla, sawa eh? Wa kabla mauti alfaj'ati bisa'atin, na kabla ya kushukiwa na mauti ya kumshukia kumshambulia mtu ghafla kwa saa. Wa in arada shartan, sasa akiwa anataka katika ile nadhiri yake kuweka sharti, dhakarahu, atataja aidan vile vile.
Fayaktubu nadhran muallaqan bikadha, ataandika nadhiri hii iliyotundikwa kwa jambo kadhaa, imetiliwa tariki wa mashrutan, tena nadhiri hii na masharti. Kwanza nataka kitu hichi kimwendee fulani fulani, anufaike, akiwa huyu pengine kaacha shamba mfano, nadhiri inawezekana mfano shamba ile alitumia fulani fulani, kisha aliende mwendee fulani fulani fulani. Hawa tena wana hiari yao, mfano kama hivi. Wa mashrutan, na ile sharti iliyowekewa bibulughi almandhuri lahu mathalan, kwamba akiweka masharti ya kumfikia yule aliyewekewa nadhiri, almandhuru lah, yule aliyekuwa nadhiri, akiweka masharti ya kumfikia ataandike mathalan, kwa mfano. Wala dhalika, najua yote hayo. Waqa alishhad, hapo ituke na ushahidi, ituke na ushahidi. Thumma yuarikhu, kisha tatia tarehe, sawa. Thumma yuarikhu, kisha tatia tarehe. Haya, hiyo ndio sura ya kuandika nadhiri. Hichi kitabu hichi kina mambo makubwa hichi, kinakufahamisha kila kitu namna ya kufanya katika muamalati. Utakuta kina kishakupa maelezo, alafu akwambia sura kama wakala, atakwambia sura ya wakala. Kama kukopesha atakupa sura ile ya kukopa. Vipi useme namna ya kukopa? Suratul bei, sura ya bei. Unaona sura sio iana ya kuwazima mtu, mwambie umwazima. Matamshi sio unampa tu. Unampa mkikosana, alafu mnapata maasi nyote, mnapata mmekuwa maasi nyote, mpata dhambi. Hamkufuata sheria. Mkosana, mmekuwazima bwana, nini hamjafuata masharti ya kuwazimana. An-nadhru al-mutlaq, hasa kuna nadhiri mutlaq tu hii. Wa man nadhara bimali lilfuqara'i, ndio nadhiri mutlaq. Waleka nadhiri kwa mali kuwapelekea mafakiri. Fa innahu la yadkhulu fi Banu Hashim wa Banu Muttalib. Mtu kaeka nadhiri, anasema nadhiri nimeweka mimi nataka kuwapa mafakiri mimi kutoa kitu kadhaa. Nadhiri kama hiyo Banu Hashim na Banu Muttalib hawaingii. Banu Hashim na Banu Muttalib. Hizi koo mbili hizi za Mtume za sallam, ambao ni katika Hasaniyuna na Husainiyuna, ambao wako mpaka leo. Hakika nadhiri kama hivyo hafai kuwapa hao, na wao wakijua hii si halali kwao kuchukua nadhiri hii. Ni nadhiri imewekwa mutlaq, lianao mithlu zaka, kwa sababu hii mfano wake kama zaka, na hao zaka hawapewi. Hadha idha kana an-nadhru mutlaqan amma, hii ikiwa ni nadhiri iliyoachiwa ama haijatiwa taariki na jambo lolote, kuenea kote, basi wao watavuliwa, hawamo Banu Hashim na Banu Muttalib. Ama idha kana an-nadhru khasan bihim, ama ikiwa nadhiri imewekwa hasa mahusishwa wao, jamaa kika nadhiri anataka kuwapa Banu Hashim au Banu Muttalib au wote Banu Hashim na Banu Muttalib, au bifardi minhum, au kakusudia nataka kumpa mtu mmoja katika Banu Hashim nadhiri yangu, au mmoja katika Banu Muttalib, saha nadhiri nasihi. Umefahamiana eh? Ile ama ile haisihi, lakini anasema nataka kuwapa mafakiri au maskini, ndani ya wale maskini na fakiri wao Banu Hashim na Banu Muttalib hawapewi wale. Tumefahamiana eh? Lakini akiwahusisha na nadhiri hii kuwapa Banu Hashim na Banu Muttalib au Banu Hashim peke yake au Muttalib, anafaa, anaweza kufanya, inafaa. Au ana mtu mmoja anataka kumpa ndani ya Banu Hashim au Banu Muttalib, pia inasihi. Tumeelewana? Waman mata wa alayhi nadhrun, na yule ambaye amekufa juu yake ana nadhiri, kaika nadhiri hakuwahi kuitekeleza, ukhrija min tarikatihi, itatolewa katika tarika yake. Ukhrija min tarikatihi, itatolewa katika tarika. Katika mambo ya kurithi hakuna kitu muhimu kama kujua ile tarika ile. Ile tarika ile imefungamana na haki ngapi? Hilo muhimu kwa kweli Waislamu kulijua. Tarika ile ya maiti imefungamana na mambo ngapi? Aijue lazima. Hawawezi kurithi watu mpaka ijue ile tarika imefungamana na mambo ngapi. Washamjua ile basi watakwenda vizuri sana katika kurithishana, kwa sababu yalobaki mengine pia ni mafungu kayagamu, hakuna ulalamishi. Sasa kuna watu hufanya ulalamishi, kitu lazima shaka kile kitu wazi, kuleta mtu kauli hii akaleta kauli hii, hakuna amri kufuata ile ile sheria Mungu alivyoiweka. Akigeuza mtu kibao, faman badalahu baada ma samiahu fa innama ithmuhu ala alladhina yubadiluna. Kuna watu wanakwenda na wakati, wanakwenda na wakati bwana. Tazama, unazoona umetokea vitu wazi, Katika mirathi hatari kweli kweli, watu waende kama mtumbo ulivyowekwa vile na watu wa farai. Akigeuza mtu basi atawajibika kwa Mungu. Na watu walalamishi katika kurithi. Sijui kwa nini mkubwa atataka kumuonea mdogo, au wanaume watataka kuonea wanawake, au zitakuja shughuli mzima, na anafanya hali yake anajua fanya maksudi, fanya maksudi. Saidia nini wewe kitu utakaa nacho mpaka kiyama hicho, au ukiondoka utaondoka nacho? Basi tu bwana takuijia na Mungu kaika ugawaji wake maksudi katika mirathi. Haya, alafu anasema waman mata wa alayhi nadhrun ukhrija min tarika, itatolewa katika tarika yake. Tarika ni ile mali aliyoacha maiti, pesa, vyakula, mali, shamba, majumba, chochote chake maiti, kile kinaitwa tarika. Mpaka nguo zake za ndani tarika ile, vijiko, kila kitu, hakuna kudharau, kila kitu ni tarika. Tayib, li'annahu min ad-duyuni allati alayhi, kwa sababu nadhiri ni miongoni mwa madeni ambayo amemlazimu. Kwa hivyo lazima itekelezwe deni lile kutokana na ile tarika yake aliyoacha. Kwa kikanadhiri hajaitekeleza, itolewe ndani ya ile mali yake aliyoacha. Tumefahamiana eh? Waman nadhara siyama yawmin, mtu aliyekanadhiri kufunga siku moja, au ayama, au kufunga masiku, siyama ayyam, au kufunga masiku, fasama, akaja akafunga, wa afsada sawma, akaja akaharibu saumu yake. Kaweka nadhiri kufunga siku moja, kesho alipoingia yumo ndani ya somo, mara akaharibu somo yake. Kaharibu kwa jambo gani? Bijimai zaujatihi, kwa kumwingilia mkewe, naharan, mchana. Falaysa alayhi kafaratun, hana kafara huyu, hana kafara. Kafara imefungamana na Ramadhani tu, ndani ya ule mwezi wa Ramadhani. Hata ile Ramadhani kama alikuwa anadaiwa akaja akaifunga, analipa sasa. Akaja akafanya jimai ndani ya ile siku analipa, anatoa kafara, anatoa kafara shiti ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hapo ndani ya safina tunajaa mambo haya. Tumefahamiana eh? Wa inama asema kio si lingine, yajibu alayhi alqada'u, huyu itampasa yeye kulipa, lianna alkafarata khassatun bisiyami Ramadhan faqat. Hii saumu hii imefungamana na kufunga Ramadhani tu basi. Tena hapa pia bado kama ibada haijakaa sawa, yaani Ramadhani ndani ya mwezi wa Ramadhani, ikiwa analipa akaja akafanya tendo hili mchana kumwingilia mkewe, lakini mwandika kadhaa, anatoa kafara, atoe kafara. Ina masharti yake kafara hii, unafahamu eh? Masharti yake imetajwa vizuri ndani ya Safina Tunajah. Iwe mwanamume ndo anatoa, si mwanamke. Kwa sababu gani mwanamke naye sikafanya tendo? Ndio, kwa sababu yule mwanamume akimwingilia yule mwanamke, akitia ile ala yake, ikiingia tu pale mwanzo, kabla haijavuka ile hashafa, kabla hakijavuka kitu cha dhakar, yule mwanamke huwa kishafungua na jimaa ntame kupatikana. Tusikizane vizuri eh? Yule mwanamume akitia ala yake kwa yule mwanamke pale mwanzo kwenye farji ya mwanamke, pakiingia kitu pale, mwanamke huwa kishafungua kabla ile hashafa kuvuka kuingia ndani eh? Hashafa ikiingia ndio jimaa imepatikana. Yule kafungua kabla jimaa kupatikana. Tumefahamiana? Kwa hivyo imempasa peke yake kutoa kafara, sio yule mwanamke. Kwa hivyo alafu lazima iwe ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kuna masharti pale yamepangwa, yakidhibitiwa basi itajulikana hivyo. Mwanamke kwa nini mwanamke hajamkosa? Ukishafungua kabla. Sasa yuko mmoja hatari kweli kweli kwenye mitandao, yuko mmoja anasema sana, anasema oh, kuna wakati mume ufanya kazi Arabuni ko akaja akapata likizo yake, akiteremka tu siku ile kwake, anakuja kumkuta mwanamke yumo ndani ya somo kafunga, pengine analipa au kaingia ndani ya Ramadhani, na yeye hawezi tena kustahamili, afanye nini? Ale basi kwanza, itakuwa kafungua tu hivi hivi, kisha tena anafanya tendo lake la ndoa. La haula wala quwwata illa billah. Ati kama yumo ndani ya somo vipi unasema hivyo wewe? Wewe unasema hivyo bwana. Ile somo moja mtu wa Ramadhani akifungua kwa maksudi bila udhuru wote, la atafunga mwaka mzima hatakuwa ameambiwa kwamba ndio amelipa, lakini akidaiwa na daiwa ndio hii moja ilipo, si ndio? Lakini lao atafunga mwaka mzima itakuwa sawa.
Jarima ile alofanya mtu kufungua maksudi bila udhuru wote, hata sababu katoka huko kashikika, kaweza kukaa siku zote hizo, siku ile moja tu kashikika. Wachi akhi bwana, unaleta nini fatwa za upotoshaji. Sasa kuna watu washasikia mambo kama hayo kwenye mtandao, wanashika wale ambao wenzao wanatoka huko mbali, akaja sikia huko ndani somo ikiwa ni Ramadhani imeangukia, basi tu wafungue kinywa kisha waingie bustanini. Itakuwaje mambo haya? Haya, tumalize nadhru mutlaq. Bado alafu akasema man nadhara yusalli rak'ataini, aliyeka nadhiri kwamba mimi nitasali rakaa mbili kabla tului alfajiri, kabla ya kuchomoza alfajiri, kabla tului alfajiri hadhi laila, kabla ya kuchomoza alfajiri ndani usiku ndio nao, faghalabahu an-nawmu, ukamshinda usingizi, usingizi ukamchukua, walam yastayqidh, akawa hakuamka illa walam yastayqidh, na hakuamka illa baada tului alfajiri, illa baada ya kuchomoza alfajiri, lazima alqada'u, imemlazimu yeye kulipa zile raka mbili. Kaweka nadhiri jamaa kusali raka mbili kabla kuchomoza alfajiri ya usiku huu nilionao mimi, kama leo hivi yeka nadhiri. Sasa mimi leo kabla kuchomoza alfajiri nimeweka nadhiri kusali raka mbili, kisha kalala, usingizi ukamchukua kitamaki alfajiri hiyo imeingia nini, anasema lazima ailipe. Alipoamka kaamka tena alfajiri ishachomoza, ambapo lazima ilipe. Li'annahu mithlu al-udhiya al-mandhura, hii mfano wake kama mtu aleka udhiya, ile udhiya ile kuchinja mnyama ndani ya fungo tatu, aleka nadhiri, ukipita ule muda wa kuchinja ndio basi tambua chinja japo nje wakati, zikipita zile ayamu tashriki zile ndio mwisho wake, au sio? Atambua chinja, weka nadhiri wewe kuchinja udhiya. Wakati umekwisha, ndio wakati umekwisha, chinja qadaan, alikuwa ni lazima. Na hii ndivyo hivyo. Mithlu, anasema li'annahu mithlu al-udhiyati al-mandhurati wal-hadi al-mandhur. Hii mfano kama udhiya ile nadhiri na hadi yule anachukua mtu mnyama sasa anaenda kumchinja katika haram, ya hadi maakufa, ufahamu eh? Basi hii pia atakiwa akika nadhiri kusali raka mbili akapatikiwa na akaweka ndani ya usiku wa leo. Hakusema mimi nimekusudia nitasali, nimemwekea Mwenyezi Mungu nadhiri kusali raka mbili ndani ya usiku. Hakusema usiku huu. Kimpita usiku wa leo atasali usiku wa kesho. Sawa? Lakini kasema hadhihi laila, usiku huu, kama nilivyosema hapa eh? Asema mwenyewe hapa. Anasema waman nadhara an yusalli rak'atayn qabla tului al-fajr hadhihi al-lailati, usiku huu, faghalabahu an-nawm, usingizi ukamshinda, walam yastayqidh illa ba'da tului al-fajr, kahakuamka mpaka imechomoza fajiri, lazima alqada'u, mlazimu kulipa, li'annahu mithlu udhiyati al-mandhurati wal hadi al-mandhuri, mfano kama udhiya ile kwa nadhiri na ile hadi ambayo mnyama aenda kuchinja haram ile kwa nadhiri. Kwa hivyo na hii ataambua alipe hizi raka mbili za kuswali ndani ya usiku ule ambao yeye alioainisha. Tumefahamiana eh? Tayib. Anasema hukumu nadhiri, hukumu ya nadhiri. Kwenye matni tunarudi eh? Hukumu nadhiri lajaji, hukumu ya nadhiri ile ya utesi ya ugomvi. Takhyiru nadhiri baina maltazamahu wa kafarati al-yamini, ni kuhiarishwa huyu aliyeka nadhiri baina kulifanya lile alilojilazimisha nalo na kutoa kafara. Ima afanye lile alilokusudia kulifanya katika mambo yake ile nadhiri la jaji ile ugawanyika sehemu tatu, au atoe kafara. Naam. Nambari moja, ai inda wujudi sifa, ikipatikana ile sifa, inda wujudi sifa, wakati kupatikana sifa ile aliyokuwa nadhiri. Alafu asema matazamo wa kafarati yamin. Nambari mbili, waqila, pamesema yalzamu fihi kafaratu yamin. Wengine nasema inamlazimu yeye kufanya kafaratu yamin ikiwa hii nadhiri la jaji, zile mambo ya utesi yule eh, maki akasema kaimiza nitafanya jambo kadhaa, mimi sitoingia ndani ya nyumba hii. Nyingine nasema nikimsemesha fulani nitatoa kitu kadhaa. Nyingine akasema likitokuwa jambo kama nilivyosema. Hizi zote ni la jaji. Nini hukumu yake? Anasema wakila yalzamu fi kafaratu yamin. Kila inakuwa haina nguvu kwamba inamlazimu yeye kutoa kafara yamin na ile jambo aliloweka nadhiri asilifanye. Kila na kile kinakuwa haina nguvu. Wakila yalzamu fi maltazam. Kila nyingine anasema inamlazimu afanye lile lile alilolazimisha nalo katika zile sura tatu zile tulizosoma nadhuru la jaji. Tuko naam.
Wa hukmu nadhiri tabaruri, na hukumu ya nadhiri ya tabaruri. Tabaruri ile kufanya jambo jema. Taayunu maltazamahu nadhiru, kulazimu lile ambalo alilazimiana nalo yule mwenye kuweka nadhiri, kulazimu alifanye lile aliloweka nadhiri, kule mwenye kuweka nadhiri alifanya vile vile, ndio hukumu nadhiri tabaruri. Kwa hivyo hii ndio hukumu yake, mtu ajue kiweka katika moja katika zile tatu za jaji, ajue ni takhyiri baina ya kulipitisha alilotaka au atoe kafara. Akiweka tabaruri hakuna takhayuri, ni lazima alipitishe lile alilowekea nadhiri. Nafikiri tumefahamiana eh? Tena anasema ai halan, hal kwa haraka, wujuban, alikuwa wajibu, muwassaan, ale kukunjukiwa, maana kukunjuliwa, maana afanye atakuwa muda alifanye lile. Hapa vipi? Halan wujuban muwassaan, wajibu ambao ulokunjuliwa vipi? Maana halan kwanza pale pale likiwa lile alokuwa mwenyewe kalekea nadhiri. Halan wujuban muwassaan, halan maana pale pale kaeka nadhiri, mimi nimewekea Mwenyezi Mungu kutoa kitu kadhaa, basi kuanzia pale atekeleze. Je, lina wakati likifika litakuwa mwisho? Litakwenda litakunjukia, lakini ajue tu nadhiri imemsimamia, lazima itekeleze. Tuko pamoja? Akija katufanya kaweka nadhiri mwaka nyuma, analo ile jambo hajafanya, kaweka sana nadhiri, mimi nimeweka nadhiri kutoa sadaka kitu kadhaa, kisha hajatoa sadaka. Kuanzia pale alipoweka nadhiri ile lazima atoe sadaka kuanzia pale. Imekwenda umepita mwaka, kisha ndo akatoa. Katoa leo, kesho amekufa. Kafanya makosa, kafa salama na nadhiri yake ikatekelezwa. Ndio muwasan, imemkunjukia maana. Tumefahamiana eh? Tayeb. Wala yalzamu dhalika fawran, usikia maneno haya. Maana akiweka nadhiri hivi halan pale pale imeweza kuwa ni wajibu kwanza pale pale, lakini wujuban wajibu muwassaan, inakunjukia. Akufanya leo kesho, kufanya kesho, kesho kutwa. Muwassa inamkunjukia. Ndio akasema wala yalzamu dhalika fawran, haikumlazimia akasema mimi nimeweka sadaka, nimeweka nadhiri kumtolea kutoa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu dinari moja. Lazima atoe pale pale aliposema baada ya kumaliza maneno yake? Hapana, si lazima, lakini kwanza pale kitabu imemshika. Bwana wewe una wajibu wa kutoa nadhiri, kutekeleza nadhiri yako. Sawa eh? Sasa akija kifanya kesho, kesho kutwa, baada ya mwezi, baada ya mwaka, kabla ya kufa akatekeleza, basi katekeleza wewe. Kwa hivyo wala yalzamu dhalika fawran, haimlazimu yeye kufanya haraka, illa isipokuwa in kana limuayyanin wa talaba bihi, ikiwa kaiweka ile nadhiri kwa mtu muayyan, akamwambia nilomwekea nadhiri Mwenyezi Mungu kukupa wewe dirham kadhaa, memwakishiria mtu fulani huyu hapa ndiye. Ama hapo ikifanya hivyo, alafu watalaba minhu, alafu yule alimwambia vile naye akataka, bwana nipe haki yangu, nimeweka nadhiri mimi. Sawa, hapo ndio itakuwa faur, lazima sasa afanye amri. Ikiwa akamwekea mtu muayyan, tukaweka nadhiri, ambaye nimemwekea Mwenyezi Mungu nadhiri kukupa wewe dinari 5, khalas, kuanzia pale faura, na yule jamaa akaja akataka, nipe bwana hizo dirham zangu, nipe haki yangu, inabidi lazima sasa mpe halan, asichelewe, fauran. Tumefahamiana eh? Haya ndio, illa isipokuwa in kana limuayyanin, ikiwa kaika nadhiri kwa mtu muayyan, huyu ndiye watalaba minhu, na wale aliyewekewa kupewa ile nadhiri akataka kwa yule aliyeweka nadhiri, nipe bwana haki yangu, itakuwa lazima atoe haraka. In lam yualliqu, akiwa hajawekea taliki, akiwa hajawekea taliki mpaka lipatikane ile aliyowekea taliki aliyotundikia. Wa illa fala yalzamu illa inda wujudi sifa, ikiwa kalekea taliki basi itakuwa hailazimu kutoa pale mpaka ikipatikana ile sifa ya taliki eh. Anambia mwekea Mwenyezi Mungu, nimesema sema hivi, inshafa Allahu maridhi falillahi alayhi an atasaddaqa hadhi ni 5 dinari laka, Mwenyezi Mungu akimpoza mgonjwa wangu naye nyumbani, basi nimekuwekea wewe kukupa dinari 5. Ana Mwenyezi Mungu mimi kukupa wewe dinari 5. Yule kasikia pale, basi sasa itakuwa ni lazima pale pale yule akitaka umpe, hapana, mpaka yule mgonjwa akipoa. Ndio maneno haya eh? Anasema wa illa fala yalzamu illa inda wujudi sifa, ikiwa kaeka taliki haitolazimu kutoa pale pale akitaka yule aliyowekewa ile mpaka ipatikane ile sifa, na sifa mpaka Mwenyezi Mungu ampoze yule mgonjwa, akipoa basi. Sasa kuna kupoa mgonjwa uzuri, kuna kupoa kidogo mtu aweze kusema hajapoa uzuri mgonjwa wangu bwana. Itabidi sasa atafute daktari mkweli.
Mwadilifu. Bwana huyu kika nadhiri bwana alipe kitu kadhaa, sawa kwamba Mwenyezi Mungu akimpoza mgonjwa wake alipe kitu kadhaa. Sasa naona mgonjwa shapata jambo, yeye anambia bado kidogo hajapata uzima kamili. Bado mpaka sasa hivi hajisikii vizuri. Itabidi naye pelekane mbio kwa hakimu. Hakimu mtafute daktari, hebu mtazame mgonjwa. Hakimu anasema mgonjwa jambo mzuri, hana neno. Jamaa anasema bado huyu usiku huja akachangaa huyu. Homa yake inapanda ikishuka. Umefahamu bwana? Kwa hiyo itakuwa kazi sasa. Haya, tufikie hapo bwana. Kuna nadhiri chini ilikuwa tumalize leo leo hii aksabu nadhiri, lakini tunataka kwenda hitimani. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah.